Shetani kitu cha pili alielewa, ukiamini neno umeamini ahadi za Mungu, na ukiziamini unazipokea. Halo? Mimi naamini ahadi zote za Mungu. Siwezi kutembea na ahadi za baba yangu. Siwezi kutembea na ahadi za ukoo. Kuna namna ukoo na ahadi zake. Ndio maana wewe kusikia ukoo fulani anasema sisi maisha yetu ni hivi, na vile unavyoona huyu ndio kawaida yetu, kwa sababu ni ahadi toka mababu na mababu. Lakini nataka nikwambie kwa jina la Yesu, hata kama katika ukoo wako wamesema wana ahadi ya kuwa na kisukari, lakini hiyo haihusiani na wewe, kwa sababu Mungu aliye hai maisha yako alishayakata kwenye ukoo ulionao, amekuhamisha, amekuleta kwenye ukoo wa Baba aliye hai. Huo ukoo hauna kisukari, huo ukoo hauna laana, huo ukoo hauna magonjwa, huo ukoo hauna shida, huo ukoo haukatishi maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka yale yote yaliyonenwa, yaliyosemwa juu ya ukoo wenu hayakuhusu. Bwana asifiwe. Amini ahadi za Bwana sio za kwenu. Hata kama kwenu ulizaliwa peke yako, haitakiwi na wewe uzae mtoto mmoja. Halo? Hata kama watu wote wanaolewa wanaachika, lakini wewe hauna hicho. Kwa Mungu wetu haipo hicho. Bwana asifiwe. Hata kama kwenu hawaolewi kabisa, kwa Mungu no. Nasema no. Nasema no. Nasema no. Ayaya. Na nataka nikwambie kwa jina la Yesu, ukitaka wa rafiki yangu lazima muamini Mungu niyemsema. Na kama umekuja hapa muamini msema, bali apate kufai. Tafuta wanakorabudisha. Mimi hapa sirabudishi, nimemwamini Bwana asilimia zote. Na usiruhusu yoyote akuchengeshe. Tembea na neno. Tembea na neno. Shetani lakini pia alielewa kwamba ukiliamini neno, neno linakusaidia kupokea mema. Wangapi wanapenda mema? Wote tunapenda mema. Liamini neno. Liamini neno. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Ayubu sura 22 21 anasema mjue sana Mungu, mjue sana sio kidogo, ili uwe na amani, na ndivyo mema atakavyokujia. Kumbe mema yanakujia, sio unayatafuta. Ndio maana hatufanani. Halo? Mwambie rafiki yako ndio maana hatufanani. Kwa sababu mema hauyatafuti, yanakujia ukitembea kwenye kanuni. Ndio maana kitabu kile cha Yoshua 1 mstari wa 8 anasema nyie mnakwenda wapi? Kanaani. Lakini neno hili lisiondoke, na ndipo usiondoke kinywani mwako, nafanya kama inavyotakiwa, na ndipo mtakapofanikiwa na kustawi sana. Unapenda kula vizuri? Neno. Unataka uvae vizuri? Neno. Halo? Kila kitu kimomu. Kila kitu kikomu. Mema yote ya kuhusu maisha yako yako humu. Unataka uzima? Humu. Unataka afya? Humu. Futa. Futa. Unajua kuna watu humu imekaa imani ambayo sio Mungu imekaa humu. Ifute hiyo kwa jina la Yesu. Na Mungu hajaanza kufanya lolote mpaka umefuta hilo. Mpaka umefuta hilo. Mpaka umefuta hilo. Halo? Halo? Kwa hiyo narudia tena. Ukiamini positive unapokea. Ukiamini negative unapokea. Ukiamini hasi unapokea. Ukiamini chanya unapokea. Na kushauri kama baba yako, amini chanya, amini positive, na utamuona Bwana kwa jina la Yesu. Wale wote waliobadilisha mtazamo yao kuanzia sasa, pokea kilicho chema kwa jina la Yesu aliye hai.